Kiungo mshambuliaji wa Young Africans Bernard Morrison ameibuka na jipya akisema kwamba sababu kubwa ya yeye kutokwenda mazoezini ni kuhofia kupigwa na mashabiki na wachezaji wa klabu hiyo. Mbali na hilo la kupigwa, Morrison amesema pia kitendo cha mkataba wake kumalizika ndiyo imemchochea zaidi yeye kutoungana na wenzake mazoezini hadi sasa. Morrison ambaye Julai 12 mwaka huu katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Tanzania bara dhidi ya Simba Sports Club aliondoka uwanjani mara tu alipofanyiwa mabadiliko huku timu yake ikifungwa magoli 4-1. Tangu siku hiyo hajaungana na wenzake hadi leo, huku akisema mkataba wake umemalizika tangu Julai 15 mwaka huu. Nyota huyo raia wa nchini Ghana alijiunga na Young Africans Januari mwaka 2020. Akizungumza mwishoni mwa juma, Morrison alisema, "Nimechoshwa kabisa na hali ya maisha yangu ndani ya Young Africans, kwani mambo yanavyokwenda dhidi yangu na viongozi yanafanya hadi kutoelewana na nyota wenzangu. Nimesikia kuwa walipanga kunifanyia fujo mazoezini na ndiyo maana nikaona kwa kuwa mkataba wangu umemalizika, ni bora nikae pembeni hadi pale nitakapopata mwafaka wa madai yangu na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, alisema Morrison. Juma lililopita Morrison alionekana akifanya mazoezi mtaani akiwa na baadhi ya vijana na picha za video zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Wakati Morrison akionyesha kujihami, uongozi wa Young Africans umesema kiungo huyo kutoka nchini Ghana asitegemee wao watatangaza kuvunja mkataba wake, huku akisisitiza kuwa mchezaji huyo bado ni mali yao, kwani bado ana mkataba wa miaka miwili. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Fredrick Mwakalebela amesema kiungo huyo bado ni mali yao hadi Julai 15, 2022 baada ya kuongeza mkataba wa miaka miwili. Mwakalebela amesema kuwa kiungo huyo kama anafanya matukio ya utovu wa nidhamu kwa makusudi, asitegemee uongozi utavunja mkataba wake na kumfanya aondoke kama mchezaji huru. Aliongeza kuwa kiungo huyo ataondoka kwenye timu hiyo mara baada ya mkataba wake utakapomalizika, huku akimtaka kutumia njia nzuri na sahihi kutaka kuondoka kwenye timu hiyo na sio kufanya vituko vya utovu wa nidhamu. Sisi kama Yanga wala hatuna shida na Morrison. Kikubwa kama anataka kuondoka ni vyema akatumia njia zilizokuwa sahihi na sio kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Akiamua kufanya hivyo, na sisi tunaendelea kumtazama kama viongozi, kwani tunajua bado ni mchezaji wetu. Hivyo basi kama anataka kuondoka afuate utaratibu wa kuondoka kihalali, na kama kuna klabu inamtaka ni bora ikafika mezani tukazungumza na tukamruhusu kwa taratibu zinazofahamika. Ni maelezo ambayo yametolewa na Fredrick Mwakalebela. Kwa hivi sasa Young Africans imekuwa ikifanya mazoezi bila kuwa na kiungo huyo, na hakuna lolote ambalo limezungumzwa na uongozi zaidi ya lile ambalo lilizungumzwa mwishoni mwa juma lililopita na afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli, ambapo alisema mchezaji huyo kama anadai hana mkataba ni bora akaondoka na kwenda kusaini popote pale anapotaka ili idhihirike ni kweli ana mkataba na klabu hiyo ama hana.